Yajituma sana. Wacha nisonge karibu nipate maili matatu juu ya anavyojituma kijana, nijue kwa nini wajituma. Ikiwa kuna vijana wengi sahii hawajishughulishi na kujishughulisha, je, mpaka wewe kuna kipato wapata ama? Nataka nijue mtu ukijishughulisha kwa ajili ya kipato ama waweza kujishughulisha bila kupata kipato. Kuna watu wajishughulisha kwa ajili ya kutaka kutengeza mazingira kwa mazuri, na kuna watu wajishughulisha kwa ajili ya kuweka mwili wao kuwa uwe fizikali, yani wasijiachilie achilie, na kuna wengine wajishughulisha kwa sababu ya njia ya kipato, na kuna wengi ambao hawajishughulishi lakini wataka varahisi rahisi wao. Bismillah, tasonge hapa karibu. Habari kijana?
Salamu.
Salama?
Karibu.
Oh, nimekuja hivi natembea kwangu nastaajabika sana wewe nilipokuwa unafanya kazi hizi, na nikasimama kwa pale nikajiuliza maswali mingi sana juu unavyojishughulisha. Kwa nini wajishughulisha wakati kwa kuna vijana wengi lakini nakuona peke yako hapa?
Ndugu yangu,
Naam kijana.
labda nikisema na kuelezea historia yangu
Ndiyo.
itakuwa haitachukua muda mrefu sana.
Ndiyo.
Na ya kazi ikionekana tu hapa nimekaa hivi, naweza semeshwa au hata kukatwa mshahara wangu ama hata nisilipwe kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kifupi,
Ndiyo.
mimi katika kazi zote ambazo nimezifanya ndugu yangu, naona kaa hii ni afueni kwangu.
Ndiyo. Nini?
Naona kaa hii ninayofanya ni afueni kwangu ndugu yangu.
Hii ambayo kwamba watumia nguvu, ambayo kwamba hapa hapa wazopata kifua kutokamana na vumbi lake, kutokamana na uzito wake. Ndio wasema ni nafuu hii.
Basi hii ni afueni.
Ndiyo.
Manake kutokana na kazi ninazozifanya mimi, hii kwangu ni afueni.
Ndiyo. Ehe.
Nisingetaka sana kukuelezea kazi ninazozifanya, lakini cha msingi ni kwamba najihusisha kwa hizi kazi
Ndiyo kijana. Ndiyo. Naam. Naam.
ili kwamba nikapate riski ya siku ya kila siku, nikapate pia uwezo wa kukidhi mahitaji ya wazazi wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nina ndugu zangu pia ambao wanasoma, pia ninahitaji kuingiza mkono katika masomo yao.
Ndiyo. Ndiyo.
Vile vile ninafanya kazi kwa ajili, sitaki kujihusisha sana na uhuni ama tabia potofu za hapa mitaani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tumekuwa tukisikia hapa vijana wanaingia mtaani, wanasimamia watu ambao wanaenda kufanya kazi, wamama wanaenda sokoni pale wanapora vipochi vyao.
Ndiyo.
Huwa nasikitika sana kuona vijana wadogo ama vijana ambao wana uwezo wa kufanya kazi, mikono yao, miguu yao, akili zao ni timamu, lakini wanafanya uhuni mitaani. Huwa nasikia kusikitika sana. Ndio maana mimi kila asubuhi ninang'ang'ana kutafuta kibarua kidogo kidogo kufanya kwa ajili ya ile riski yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, halali.
Na pia ningependa kuwaomba sana ndugu zangu, vijana wenzangu na hata watoto wadogo.
Ndiyo. Ndiyo kijana. Ndiyo. Ndiyo.
Unajua kila kukicha ukiwa unafikiria jinsi ya kukidhi mahitaji yako ama jinsi ya kupata riski, hutakuwa na ile nia ya kuenda kusimama pale kuibia mtu fulani, kuibia mama.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua ile kulia, mama mwenyewe ametoka kutafutia watoto wake, labda wameamka na njaa kule, labda mtoto ana homa, labda mtoto ako na shida fulani, school fees ndo hizo, alafu angalia ameenda ametafuta amepata shilingi 100, unakuja unampokonya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu atakuangalia vipi?
Haki.
Lakini shida moja katika sisi vijana ambao nimeiona, ambayo inafanya hadi sisi kuambukia pale kwa kupora ama kuiba, ni uzembe katika haya maisha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunakuwa wazembe wa kufikiria.
Ndiyo.
Hakuna pesa. Watu wengi wanasema hakuna pesa, watu wengi wanasema hakuna kazi.
Ndiyo.
Ni kweli Kazi hakuna, lakini unapotumia akili, kazi inapatikana.
Ndiyo. Salama salama. Ndiyo.
Kama mimi hivi hapa
Ndiyo.
ninafanya hii, ikifika jioni ama nikimaliza hii kazi ninapewa riziki yangu, nitakuwa na wakati mgani wa kwenda kuiba?
Ndiyo.
Nitakuwa na wakati mgani wa kwenda kusimamia ama kuwa kibaka?
Ndiyo.
Sitakuwa na huo wakati. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu ambao labda mtaona hii video, ambao mtasikia maneno yangu, na waomba ndugu zangu, tuzitumie akili zetu kwa njia inayostahili, kwa njia ambayo inampendeza Mungu, kwa njia ambayo inafurahisha hata jamii, kwa njia ambayo inaboresha kanuni na mila na desturi za jamii.
Ndiyo. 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 Shukran.
Ya. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi acha nifurahie hii kazi ninayofanya, kwa sababu najua nakula kwa jasho langu.
Ndiyo.
Ninajua sina lawama na mtu.
Ndiyo.
Na nitakapopata pia nitahakikisha nimewasaidia ambao hawana, kwa sababu Mungu pia huenda amenitumia mimi ama amenipatia hii riski nikasaidie mwenye amekosa, ambaye mwenye hata labda hana mikono, mwenye hata ni mlemavu wa akili.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nikimsaidia naona nitakuwa nimefanya jambo la busara sana kaka.
Asante sana. Kijana, mimi napenda uendelee na kazi yako na Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Lakini vile vile natamani nikuulize maswali mingi, lakini sitaki kukuuliza kwa sababu katika kauli zako nimepata faida kubwa pale uliponiambia katika kazi rahisi kwako hii ni rahisi na waifurahia.
Naam. Naam.
Basi nimepata kujua kuwa hakuna kazi ngumu kama mtu kumwenda kumuibia mtu haki yake, ama kwenda kumshika mtu ngeta, mtu mwenye hata kibaruani kwake, ama atoka sokoni kwenda kukusanya, ama kutoka biasharani kutoka kukusanya pesa zake.
Naam.
Leo wewe kijana unaketi maskani ama kichochoroni unamuotea, unamuibia. Ndugu zanguni, kulingana na kauli ya kijana wetu huyu, naambia hii kazi ngumu sana. Hakuna kazi ngumu kama kwenda kumuibia mtu, kuingia kwenye nyumba ya mtu ukamvunjia, ukaingia kwenye banda la mtu kaiba, ama duka la mtu, biashara ya mtu, ama kitu cha mtu chochote ukaenda ukamwibia. Hiyo ni kazi ngumu kwa sababu umehatarisha maisha yako mwanzo hapa duniani na mbele ya Mungu, basi hupati baraka yoyote. Lakini kijana anaposema kweli waifurahia kazi yake hii ambayo kwamba ni ngumu, ambayo kwa kufanya kazi hii yaweza pata maradhi akapata nini, lakini yuwapata riziki ya halali ambayo kwa Mungu anapata baraka, au vile vile atakachopata hapa pia hali peke yake, kumbe yundaganya, yuwafikiria kuna wazazi, kuna ndugu zangu na watoto, labda na mke, akafikiria wote. Hizo baraka ngapi mtu anapopata kuliko wewe waiba kile ulichoiba cha haramu, ndo afikiria ndugu zako, afikiria wazazi wako kwa kitu cha haramu. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuacheni tuwe ni watu hutaka ya usawa kuandama, na kijana wetu ametupa faida sana kwa hali hii. Ndio sasa ukiona jambo usinyamaze kimya, wafate upate kujua. Ndio tukaambiwa fasalu ala dhikri in kuntum la taalamun, waulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Nashukuru huyu mtoto amenistaajabisha, niko kule namwangalia, lakini sasa acha nikamuulize mpate kujua kwa nini afanye hizi kazi. Kwa hivyo mwenyewe atafuta riziki zake za halali. La angefanya kwa ajili ya kutengeneza mazingira kwa yawe mazuri, yupata fadhi, anapata thawabu, anapata baraka, na anapofanya kwa sababu utafuta riziki pia anapata baraka vile vile za duniani na mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutamwombea kijana kama huu na wingi ambaye kwamba wajitafuta, basi njia ni ya kujitafuta, bila kusahau viongozi wetu, tutafutieni sababu ya sisi kufanya mazuri. Tuna viongozi. Kwa hivyo vijana wanaposema hakuna kazi, basi tutafutieni kazi ili tusiweke hii ndo.